Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili, nitaanza ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi katubu, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Nikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na masikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Sasa tunaona hapa katika kitabu hiki cha Ufunuo, Yohana anapewa mafunuo akiwa katika kile kisiwa cha Patmo, anapewa maelekezo kwa ajili ya makanisa saba. Halafu sasa kila kanisa lilikuwa linapewa ujumbe wake na kila kanisa lilikuwa linaambiwa lifanye nini. Sasa katika hili kanisa la Efeso, Yohana anapewa maelekezo na Yesu Kristo kwamba anawaambia, anasema kawaambie wa Efeso ya kwamba mimi najua matendo yao, wanachukia matendo sana mabaya, na ni watu wema sana, wananipenda sana, na wanayachukia matendo mabaya ya Nikolai ambao hata mimi pia nayachukia sana ya matendo yao. Lakini kuna jambo moja ambalo hata kama wananipenda, hata kama wanaenda kanisani, hata kama wanasoma neno, hata kama wanaomba, hata kama wako vizuri, wanafanya matendo yaliyo mema, hata kama wanatoa sadaka, lakini bado nina kesi nao, nina shida nao. Kawaambie wamepoteza upendo wa kwanza. Kawaambie kabisa hao wa Efeso, ninajua wananipenda mimi na ninajua wanayachukia maovu, wanachukia matendo ya Nikolai ambao hata mimi pia nayachukia. Lakini kitu ambacho kinanipa shida kiasi kwamba wasipojiangalia na kunipenda kwao nitashuka niwachape, na wasipojiangalia na kunicha mimi, kunicha mimi Mungu, nitashuka pia niwachape. Kwa sababu gani? Nitawapiga, sio kwamba wametenda dhambi, hawajatenda dhambi. Nitawapiga sio kwamba hawanipendi, hapana, wananipenda. Nitawapiga sio kwamba hawayafuati matendo mazuri wala kuyachukia matendo mabaya, hapana, lakini nitawapiga kwa sababu wamepoteza upendo wa kwanza. Halafu waambie kabisa warudi waangalie ni wapi walipopoteza upendo wa kwanza, wayaangalie maisha yao, ni nini walichokuwa kikifanya nyuma ambacho saizi hawakifanyi, ni nini ambacho mara ya kwanza walikuwa wananifanyia mimi Mungu ambacho saizi hawafanyi. Kawaambie waangalie pale mahali pote. Anamwelekeza huyu Yohana, anamwambia hivi, kawaambie Waefeso, waandikie, waambie wapite, wachunguze mahali, kila mahali ambapo hawajakaa sawa, wamepoteza ule upendo wa kwanza, wapite, wapite, waangalie, halafu waanze kutubu kila mahali, watubu, watubu, watubu kwamba tulikuwa tunafanya hiki saizi hatufanyi, tunaomba toba. Tulikuwa tunafanya hiki kwenye hii kona, saizi hatufanyi, tunaomba toba. Tulikuwa tunafanya kwa spidi katika hii kona, saizi tunafanya kwa uvivu katika hii kona, tunaomba toba. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wapite watubu, kwa sababu wasipotubu naja kwao nitaking'oa kinara mahali pale ambapo hawajatubu. Nitaking'oa kinara mahali pale ambapo hawajatubu. Nitawaadhibu mahali pale ambapo hawajatubu.
Akasema hivi, lakini wakitubu nawaambia kabisa ya kwamba hakika nitawapa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kama watatubu, kila mahali ambapo watatubu, nitawapa kula matunda ya bustani, nitawapa mema yote. Sasa kuna kitu najifunza hapa. Hawa Waefeso walikuwa hawana kosa la kuanguka, hawajaanguka kiroho hawa. Ni kama wewe unavyosikiliza ibada za Anza Siku na Bwana kila siku. Ni kama wewe hapa ambavyo unatoa sadaka kila siku. Ni kama wewe hapa ambavyo unatoa fungu la 10 kwa uaminifu. Ni kama wewe hapa ambavyo unasikiliza neno, unasoma neno, unaomba kwa uaminifu. Haujawahi acha kumfikiria Mungu, lakini unaweza ukawa kwenye hatia kama kuna viwango umepoteza, kama kuna viwango umeshuka. Yaani hii kitu huwa inanipa shida sana sana, inanifanya nisilale. Kwa sababu gani? Kumbe ninaweza nikawa mwema nikafanya yote, lakini nikawa kwenye hatia kama hili kanisa la Efeso. Lakini nikawa kwenye hatia kwa sababu gani? Si kwamba nimetenda dhambi, si kwamba nimerudi nyuma, lakini nimepoteza the first love, upendo wa kwanza. Yaani Mungu, maandiko yanaeleza, anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Wivu wa Mungu ni pale ambapo ulikuwa unampenda, umerudi nyuma kwenye upendo. Kwa hiyo unaweza usitende dhambi, unaweza ukawa uko sawa kabisa, lakini love, ile first love imepotea. Yaani mpaka nakaa nasema, Mungu tusaidie sisi, tusaidie Mungu uliye hai, tusaidie sisi tuweze kuwa kupenda wewe. Kumbe tunaweza tukawa kwenye hatia endapo kama tukafanya kazi kwa uvivu. Tunaweza tukawa kwenye hatia endapo tukashuka viwango. Yaani nikisoma hii eneo, Bwana akinipeleka kwenye kulitafakari ile eneo, huwa nachanganyikiwa. Sijajua kama wewe unachanganyikiwa, lakini mimi huwa nachanganyikiwa, huwa silali, naamka, naanza kufanya chochote ninachotaka kukifanya kwa ajili ya ufalme. Nitachukua hiki, nitaanza kuwaombea hawa, nitafanya hiki, nitafungua huyu, nitatafuta aliyekuwa mwenye shida, nitaenda kumuombea. Yaani najaribu kufanya ili nimegundua kumbe naweza nikawa nafanya yote haya, lakini bado nikawa kwenye hatia. Kwa sababu gani? Kama kuna viwango ambavyo nilishawahi fika, halafu nikashuka kwenye vile viwango, vile viwango unapigwa kwenye vile viwango ulivyoshuka. Vile viwango ndio unapigwa, sio kwamba umeacha, sio kwamba umerudi nyuma, lakini umeshuka viwango. Ni mahali gani ambapo umeshuka viwango? Nataka uende ukatafakari, ujue ni mahali gani ambapo umeshuka viwango. Na kama umeshuka viwango, uangalie ni mahali gani ili ukatubu, urejee. Nilishawahi toa mfano hapa nikasema zamani nilikuwa niko kwenye kanisa moja na sali hapo, ambapo yule mchungaji wetu alikuwa anasisitiza sana kwa habari za utoaji sana sana. Alikuwa anafundisha nadhani kila mwaka, yani mwaka mzima, kila Jumapili alikuwa chochote atakachokifundisha lazima amalizie na kufundisha kwa habari ya utoaji. Kwa hiyo sasa, wenye kuhama wasiopenda masomo ya utoaji walikuwa wanahama, lakini hakuacha kufundisha somo la utoaji. Alafu akawa anaeleza kwa mifano namna gani yeye amefanikiwa na namna gani yeye ametoka huko na amepona kwenye kona ya utoaji. Kwa hiyo ghafla tukaanza kukop na ile hali, na baada ya hapo tukaanza kumuelewa, tukawa watoaji sana. Nikiwa bado kijana mdogo nikianza kutoa sana, nikafanikiwa sana, nikawa nina fedha, nikawa nina maisha mazuri kwa ajili ya utoaji. Sasa baadaye tukaja tukahama kwa namna moja au nyingine tu, tukahama ile kanisa, tukahama kama kakikundi fulani hivi, kawaasi fulani hivi ambako kalihama bila sababu, tukahama. Lakini sasa katika kuhama pasipo sababu, tulikoenda wote tulienda kule. Kufika kule tukaanza kutoa kama vile wale wanavyotoa. Yule mchungaji wa kule tulikohamia sasa, yeye huwa hafundishi somo la utoaji. Huwa anasema, mimi nikifundisha somo la utoaji watu wanachukia, kwa sitaki kufundisha somo la utoaji. Mtu mwenyewe atajiongeza mwenyewe, asome maandiko yeye mwenyewe atoe. Lakini kuna baadhi ya watu watoaji ndio nitaenda nao hao.
Kwa hiyo akawa hafundishi mambo ya utoaji, ila mwisho wa ibada anawapointi watu fulani, anaambia mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, naomba tuonane ofisini. Kale ka group kanaondoka kanaenda ofisini. Kakiondoka kale, kila mmoja anajua kabisa kwamba kuna shida ya kifedha, wameitwa hawa waende wakafanye kazi huko. Kwa hiyo sasa wakaendelea. Wale watu wakawa wanafanikiwa sana, na wale watu ndio wakawa wana solve matatizo ya pale kanisani na mambo yanaenda. Sasa mimi kwa sababu ni mmoja kati ya wageni, kwa hiyo sasa nasijulikani na yule mchungaji, kwa hiyo nikawa siitwi. Alafu nikaanza kujisikia starehe kwamba hivi sasa siitwi. Kwa hiyo nikaanza kujisikia starehe. Nakumbuka kabisa tulikuwa tunaenda mmoja mtu mwingine aliyehama ambao tulihama naye sasa ni mchungaji mmoja kule Iringa, akawa naye amehama, tuko naye pale. Sasa huko kipindi hicho wote sio wachungaji. Sasa tumekaa mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu hali yetu ya kiuchumi ikaanza kama kushuka, lakini kila mmoja akawa haelewi. Lakini tukawa tunaendelea, lakini sadaka tunatoa, mafungu ya 10 tunatoa vizuri tu, lakini viwango vya utoaji wetu vimepungua, lakini tunatoa. Kwa hiyo sasa kule tulifundishwa na ule mchungaji kwamba ukitoa shilingi 10,000, 10,000 wiki hiyo haina shida kwako. Ukitoa 50,000, 50,000 wiki hiyo haina shida kwako. Ukitoa laki, laki wiki hiyo itakuwa haina shida kwako. Kwa hiyo tulifundishwa hivyo, na kweli tukaanza kutoa. Ikafikia kipindi mtu anachukua 300,000, 200,000, 400,000, unaenda unatoa sadaka zile za matoleo ya kawaida. Kwa hiyo ikawa kwetu ni kitu cha kawaida, na tulienda hivyo tukakua, maana tumekaa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi pale. Kwa hiyo tukakua, tukaanza kutoa 5,000 sadaka, baadaye tukaja 10,000, tukatoka kwenye 10,000 50,000, tukatoka kwenye 50,000 tukaenda kwenye laki, tukatoka kwenye laki tukaenda kwenye 200,000, tukaenda kwenye 300,000 hadi 500,000, 600,000. Unachukua 600,000 unaenda kuweka kwenye kapu la sadaka. Kwa hiyo sasa tukakua hivyo. Sasa tulivyoenda kule sasa, cha kwanza nikawa naenda kutoa. Siku moja nimeenda nimetoa, nakumbuka sijui ilikuwa ni 150,000 sijui ni ngapi, nimeenda nimeweka. Nilivyoweka ni shetani tu akaniangalizisha kule, nikaanza kuziona 1,000 moja kwenye ile kapu. Halafu nikaona mimi nimeweka hela kubwa sana. Kwa wiki iliyofuatia nikasema nitatoa 50,000. Nikatoa 50,000 kwenye kapu, nikaweka 50,000. Baada ya kuweka 50,000 nikajiona bado mbona kule mimi ndio nimetoa hela kubwa. Kwa hiyo nikashuka nikasema bwana nitakuwa naweka 10,000. Humo ndani humo kuna vitu vinaniongelesha vya kunipotosha. Nikasema acha niweke 10,000. Kwa hiyo nilivyoweka 10,000 nikagandia hapo. Kwa hiyo sasa nikawa mimi natoa 10,000 tu, kila nikienda kanisani natoa 10,000. Sasa na yule mwenzangu kumbe na yeye ametoka. Alikuwa na yeye kule tulikotoka, tulikokuwa tunafundisha utoaji, alikuwa anatoa hela nyingi. Lakini na yeye akashuka hivyo hivyo, mwenzangu alishuka zaidi akawa anatoa 5,000. Kwa hiyo sasa tumeenda hivyo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tukaanza kuona kama mambo hayakai sawa. Kila mmoja akakaa kimya. Wa nne, wa tano mwenzangu akashtuka na mimi nikashtuka. Lakini baadaye nilikuja kushtuka baada ya kuona ishara fulani kwamba ilifikia kipindi kwenye gari langu mafuta nilikuwa najaza full tank muda wote. Lakini mwezi wa tano nikaona kuna hali imetokea, unaanza kujaza ukashuka. Nikashuka mpaka 20,000, nikawa najaza mafuta shilingi 20,000 kwenye gari. Alafu ikafikia kipindi sasa hiyo 20 yenyewe naisubiria mpaka iishe kabisa, taa inawaka, alafu mshale unashuka, mpaka kuna siku gari likanizimikia sehemu, nikachukua kile kibotlo nikakiweka kule, nikawa naenda yakizimika ndio naenda nachukua naweka. Yaani nikarudi kwenye vile vibotlo nikawa na kigudulia fulani hivi, ya kibotlo fulani kiko nyuma kule kwa ajili ya mafuta. Halafu sikushtuka kwamba kuna mahali nimepigwa, sikushtuka. Baada ya muda mrefu nimekaa na ile bottle takriban hata miezi miwili nimekaa na ile bottle, baadaye nikaja kushtuka, nikamwambia what is this? Hii ni nini hii? Nikamwambia yule ambaye sasa ni mchungaji, yule rafiki yangu ambaye tulihama naye. Nikamwambia unajua kuna kitu mimi sikielewi. Akaniambia nini? Akaniambia unajua hivi, unajua mimi sasa kwenye gari natembea na bottle ya mafuta, endapo kama itaisha nikimbie ninunue. Akaambia sikiliza, hata mimi niko kwenye hali mbaya sana. Tukakaa tukaanza kuongea. Tulivyokaa tukaanza kuongea, baadaye tukajishtukia kwamba tumeshapigwa kabisa.
Tukachanganyikiwa. Sasa unajua ile hali ya kuchanganyikiwa, unatamani urudi kwenye vile viwango, halafu kuja kugeuka nyuma, tukagundua tumepigwa kwenye kila kona, sio kwenye vibotlo tu vya kwenye mafuta, hata majumbani. Tukauliza hivyo, kwanza nyumbani saizi unafanya? Akasema mimi mwenyewe naenda kununua, akaambia nanunua nyanya za rejareja saizi, naenda kununua nyanya za 500. Sio, tukajigundua tulishapigwa zamani. Sasa ni tumechanganyikiwa, tunataka kurudi kwenye nafasi tuanze kutoa, hatuna tena nguvu ya kifedha ya kutoa kama ile ya mwanzo. Kwa hiyo tukaanza kutamani kutoa, lakini hatuna, kwa sababu tumeshapigwa, tumerudi, tuko chini sasa. Kwa hiyo sasa tukaanza kutaka, sasa mimi nikachanganyikiwa, nikamfuata ule mchungaji ofisini, nikamwambia mchungaji, ninaomba niwe mmoja wa kundi hili ambalo unawaitaga waende wakasaidie. Sasa mchungaji akasema sawa, njoo. Sasa naenda kule nishapigwa tayari kiuchumi. Kwa hiyo hata nikifika kule sasa nakuwa sina msaada. Wanaambia okay, sasa tuchangie kiasi kadhaa kwa ajili ya kitu fulani, sina. Kwa hiyo nikachanganyikiwa zaidi, nikawa kama nimepagawa fulani hivi. Na yule rafiki yangu naye akaenda, akaza, tumeenda kule sasa tumekuwa mzigo, hatuna watu ambao tulikuwa tuna hela nyingi, hatuna. Sasa tukawa tumechanganyikiwa. Sasa tukawa tunajiuliza, mbona sadaka tunatoa, mbona kila kitu fungu la 10 tulikuwa tunatoa kwa uaminifu, kwa nini tumepigwa na wakati fungu la 10 tunatoa na Mungu anasema atamkemea alae mazao ya mashamba, why tunapigwa? Kumbe tukaja kugundua tumepigwa kwa sababu ya kupoteza first love, upendo wa kwanza. Sasa nikuambie kitu kimoja, tulichanganyikiwa vile, tumekuja kurudi kwenye hali yetu baada ya miaka karibia 3. Ndio tunarudi at least kwenye ile hali. Sio kwamba tulirudi moja kwa moja, yani kwa at least kurudi kwenye ile hali nadhani ilipita takriban miaka mitano au 6 ndio tumekuja kurudi kwenye ile hali ambayo wewe unatamani urudi kesho. Sasa hiyo huwa inawakuta watu wengi, ameanguka anatamani kama anyanyuke kiroho leo pap, lakini Mungu hana haraka. Kama ulivyoanguka taratibu, na yeye anakunyanyua taratibu. Kwa kuna vitu fulani ambavyo nikajifunza sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, kati ya vitu ambavyo unatakiwa uviangalie kwa makini ni kutokupoteza upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ukipoteza, unaingia kwenye adhabu kama mtu mwingine tu aliyetenda kosa. Lakini wewe unajishangaa, ndio watu wanajiuliza, mbona kama huduma nafanya, mbona kama kazi ya Mungu na sapoti, mbona mambo hayaendi? Kumbuka ni wapi ulipoanguka kwenye upendo wa kwanza. Rudi, anza kutubu, anza kutubu, muombe Mungu, kwa sababu kuna wengine upendo wa kwanza walitarajia kuupoteza, kuna wengine walishaupoteza, kuna wengine vinara vilishaondolewa, kuna wengine wanatarajia vinara kuondolewa, lakini hili neno likawe ukombozi kwako. Usije ukapoteza upendo wa kwanza. Usije ukapoteza kibali ulicho nacho. Usije ukapoteza mafuta ambayo Roho wa Bwana amekupa. Usije ukayapoteza. Tamani kwenda viwango vipya, kwa maana kurudi nyuma ni kumkosesha Mungu kukubariki, na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ukirudi nyuma anapata wivu. Ni kama vile ambavyo utagundua mme wako amepunguza upendo. Sio kwamba hakupenda, amepunguza upendo. Ni vile utakavyogundua mke wako amepunguza upendo. Sio kwamba hakupendi, amepunguza upendo. Ule upendo wa mwanzo. Na watu wengi wamekosa upendo wa mwanzo, wanaumia si kwa sababu ya upendo, ya upendo wa mwanzo. Na hii kitu hii watu hawaelewi. Mungu ametuumba kwa sura na mfano. Kuna character, kuna vitu Mungu ameviweka kwetu ambavyo unavyojisikia wewe na Mungu naye anajisikia hivyo hivyo. Japo yeye ni Mungu na Mungu yeye njia zake hazichunguziki, lakini kwa sababu ameweka, kuna vitu ambavyo ni common ameviweka. Kama unavyoona we wivu, kama unavyoona we kupenda, vyote hizo ni character za Mungu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine aelewe ya kwamba upendo wa mwanzo, kama wewe unavyolilia mme wako, kuna mtu mwingine anaweza akawa na mme wake ama mke wake analia kwa sababu ya upendo wa mwanzo. Anakumbuka kuna vitu vinamtesa mtu, anakumbuka vile alivyokuwa wachumba, vile alivyokuwa akimpigia mme wake ama mke wake, ile attention aliyokuwa nayo, ile kipindi anaambia hivi, nisubiri hapo kazini, usiondoke, nakuja kupitia, usiondoke, tupite tule sijui nini, niondoke sijui nifanye hivi, usione wasiwasi, nitakurushia. Yani kuna vile vitu fulani hivi vya upendo wa kwanza vikipotea vinauma. Sio kwamba haupendwi, sio kwamba haupendwi, lakini siku hizi hakuna tena ile attention, hakuna ile attention ambayo ulikuwa nayo kipindi cha mwanzo. Na watu wengine wanaumia kwa hilo. Anasema tu mume wangu kweli yupo, Akirudi analeta chakula, ni ukweli tunakula, hatujawahi lala na njaa, watoto wanawalipia ada, na mimi pia sikosi matumizi, nikitaka nguo navaa, lakini kuna vitu vinaniuma kwa sababu nimevipoteza, sivioni vile vya mwanzo. Kuna watu wana maumivu ya namna hiyo. Sio wote wenye maumivu kwamba mume wangu ananipiga. Sio wote wenye maumivu kwamba mume wangu sio na wanawake nje, au mke wangu sio anatembea na watu nje. Kuna wengine wana maumivu makali kwa sababu ya kupoteza the first love, ule upendo wa mwanzo, kile kitu cha mwanzo. Kwa Mungu anaweza akakupitisha kwenye magumu kwa sababu kuna vitu umevipoteza vya awali. Tumwombe Mungu atupe upendo wa mwanzo. Hivi kweli attention yako ulivyokuwa unalisikia neno, ulivyokuwa unalipokea neno, ndio ilivyo leo? Hivi kweli mara ya kwanza ulikuwa unafungua ibada ya Anza Siku na Bwana asubuhi kabisa, saa hizi unafungua ibada ya Anza Siku na Bwana jioni kwa umechoka. Sasa hiyo ni anza siku na Bwana ama maliza siku na Bwana? Kwa sababu unafungua jioni na una amani kabisa. Alafu nasema mbona ninasikia, sijawahi pitwa. Lakini ila kitendo tu cha kutokuisikiliza asubuhi ukaisikiliza mchana, ni ukweli umesikiliza, ni tofauti na ambaye hajasikiliza, lakini kuna shida na Mungu kwa ajili ya kupoteza ule upendo wa mwanzo wa kipindi kile wakati tunaisikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana asubuhi, badala ya kuisikiliza asubuhi, sasa unaisikiliza jioni. Kwa hiyo pia lazima uelewe the first love. Natamani kuendelea kuongea lakini nataka niishie hapa. Naamini kuna mtu mmoja Mungu amesema na maisha yake. Mungu azidi kusema na maisha yako, azidi kukufungua mahali ambapo umepoteza upendo wa mwanzo, mahali ambapo umerudi nyuma. Rudi ukatubu kabla kinara hakijaondolewa. Halafu kajikuta unatembea kwenye dhiki na shida wakati unampenda Mungu, wakati unafanya kila kitu. Na yule mtu mwingine ndio anakuja sasa, mchungaji, mimi sijui nakosea wapi, mbona fungu la 10 natoa? Kwa sababu anaona anafundisha fungu la 10 na akisoma kwenye fungu la 10 anasema madirisha mbinguni yatafunguka, zimwagike baraka hata ushindwe mahali pa kuweka, naye atamkemea alaye mazao ya mashamba. Anaona sasa, mbona Mungu vyote hivi navifanya, imekuwaje? Kuna kitu kinaitwa first love, usije ukakisahau. Kinaweza kikakuweka kwenye hatia ingawa kila kitu nakifanya. Ni sawa sana Waefeso hapa, kila kitu anakifanya, lakini wako kwenye hatia kwa ajili ya upotevu wa upendo wa mwanzo. Mungu akubariki sana. Na Mungu akubariki wewe ambaye unahudumia madhabahu hii. Mungu akubariki wewe ambaye unajitoa kwenye madhabahu hii. Mungu akubariki wewe ambaye unashiriki baraka zile za mlima wa maombi. Kuna mtu mmoja anaweza siwa anaelewa kwenye hizi habari za mlima wa maombi. Kama jana usiku nikawa nimetuma message kwamba tunahitaji gypsum board kwa ajili ya kuanza kutengeneza ile nyumba ya mchungaji. Kuna mtu anaweza akawa haelewi mlima wa maombi ni mahali ambapo Mungu amepachagua. Kuna sehemu Mungu amepachagua kwa ajili ya watu kwenda kukutana naye pale na kwa uponyaji wao. Kwa hiyo mahali pale tunataka kupandaa kwa ajili ya watu kuanza kufika sasa. Na sasa tuko kwenye hatua ya nyumba ya mchungaji ambayo atakuwa anafikia pale, lazima mchungaji atangulie. Halafu baada ya hapo sasa tunaanza, sio muda mrefu tutaanza kutengeneza zile hostel za watu kufikia pale. Ni mahali ambapo watu watakuwa wanaweka kambi, wale wenye magonjwa, wenye shida, wenye stress, wenye tatizo, wenye kurudi nyuma. Yaani kuna watu wa kila aina watakuwa wakiweka pale kambi, watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mikoani wakiwa hapa hapa Dar es Salaam, wa kutoka mikoani, wa kutoka nje ya nchi, wote mahali popote wanakuja. Kuna mtu mmoja yuko Rwanda anapitia changamoto, anambia mchungaji, natamani nifike hapa. Sasa huyu mtu akifika hapa anafikia wapi? Sasa anafikia guest house, anafikia hotelini. Sasa akifikia hotelini, mimi ninafanya ibada mara mbili kwa wiki ndio nakutana na watu. Sasa huyu mtu akifikia hotelini, mimi atakutana mimi siwezi kwenda kumhudumia hotelini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu hoteli, mimi kwenda kuhudumia hotelini haina ushuhuda. Kwa hiyo ni ngumu mimi kwenda kuhudumia huko. Sasa lazima tu tuna eneo ambalo watu wa namna hii wanafikia moja kwa moja huko, wanahudumiwa wiki nzima, akitoka pale ni mpya, akitoka pale amepokea uponyaji. Nimefurahi sana juzi Jumapili, kuna mtu mmoja alikuwa ni mwenzetu hapa na kansa. Sasa inamtesa sana, hasa akawa yuko hospitali. Nikamwambia sasa, nasema hivi, hebu fanya mchakato uchomoke hapo hospitali uje mara moja kanisani Jumapili, nataka niombe na wewe. Akasema nitafanyaje? Akafanikiwa mpaka akaondoka hospitali. Akaondoka akajikokota mpaka kanisani. Kufika kanisani akaombewa.
Jumatatu ananipigia simu, ananiambia, mchungaji, hivi navyoongea kuna mambo ambayo nilikuwa siyawezi, saizi nayaweza. Kuna mabadiliko makubwa yametokea, na ulisema kwamba kansa imeshakauka. Yani ninaanza kuona, yani kwanza nilikuwa sinywi chai, leo nimekunywa chai. Ni kitu ambacho haiwezekani, yani haiwezekani. Sasa anashuhudia kudhihirisha kitu haiwezekani ndani. Nikamwambia, sikiliza, nataka uende ukapime tena ile tarehe yako itakapofika, halafu utaona majibu, hamna kansa tena. Sasa mtu wa namna hii pia ninatamani kama nisingeishia naye kwa hii siku moja. Natamani kama ningekaa naye kule mlima wa maombi wiki nzima, ama nikae naye siku 5, ama nikae naye siku 7 au 14, yani kae naye kule mpaka kansa ikauke nikiiona kwa macho hivi, mpaka kisukari kiondoke kwa macho hivi, mpaka HIV iondoke, mpaka ugonjwa wa moyo uondoke, mpaka pressure ikauke. Yani kuna watu wanahitaji kama vile daktari ambavyo anakuambia lazima ulazwe, lazima ukae na sisi hapo hospitali tuhakikishe umeondoka ukiwa salama. Hivyo hivyo kule pia ni hospitali ya kiroho ambao mtu ame stress yake huko nyumbani, akae pale mpaka aondoke anacheka, mpaka aondoke anafurahi, mpaka ugonjwa umwachie, mpaka amani iingie, mpaka ufurahi iingie, kicheko kirudi. Yani kuna vitu naviona katika ule mlima wa maombi. Ninaomba nikiitisha chochote kwa ajili ya mlima wa maombi kufanikiwa, tamani sana kuwa mmoja wa watu watakaofanikisha, kwa sababu ipo siku utauona ule mlima halafu utajifurahisha sana ndani ya moyo wako kwamba hata wewe ulihusika. Na jinsi unavyozidi kuhusika, kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya ndani yako. Na kuhakikishia, tawi lisilozaa hukatwa, tawi linalozaa husafishwa, lizidi kuzaa sana. Na kuhakikishia, unapojihusisha na mlima wa maombi utazidi kuzaa sana, huwezi katwa, huwezi kufa. Bwana atakulinda, atakupa afya, atakupa maisha marefu ili uendelee kutumika. Ni tawi linalozaa. Mungu akubariki sana. Na kaniombe sasa, ni matumaini yangu ya kwamba umenielewa. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, nasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ibada ya leo ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana unaenda kuifanya. Hii ni siku ya kushangaza, ni siku ya amani, ni siku ya furaha, ni siku ya ushindi. Ninatamka ushindi, natamka amani, natamka uponyaji. Kwa wewe ambaye unaumwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Milango ikawe wazi ya baraka, baraka zikamiminike ndani yako, ushindwe mahali pa kuweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninalibariki jina la Bwana kupitia maisha yako, kupitia kitu ambacho Bwana anaenda kukifanya siku ya leo. Siku ya leo sio ya kawaida. Bwana akakuinue, Bwana akakupe kicheko, Bwana akakupe amani, Bwana akakupe ushindi. Kilichokushikilia kwa uharibifu kikuachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka kufunguliwa kwako, natamka kuinuliwa kwako, natamka kupelekwa viwango vipya kwako katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0713842123 ama 0686953030 ama 0744982517 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.